Naitwa Emmanuel Ketelo Mwamlinge, katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Kyela. Taarifa hii imetolewa jana na mkoa wetu wa Mbeya. Hawa ninaowataja wameteuliwa na kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya ya halmashauri kuu ya mkoa wetu wa Mbeya baada ya vikao kuanzia kwenye kata mpaka kama tulivyojipanga, kama nilivyowajulisheni. Kwa hiyo tumeleta uteuzi hapa. Kuna wengine waligombea wengi, lakini yamekuja majina kata zingine matatu, kata zingine tumeboresha yamekuja manne, na wale wengine ambao hawakubahatika kuingia hivi, niombe nichukue nafasi pia kuwapongeza kwamba nao walisubutu, lakini wawe watulivu sana wakati huu mchakato unaendelea. Tunaanza na kata ya Mwaya. Mwaya waliopendekezwa ni watatu. Wa kwanza ni ndugu Akimu Laison Mwanyilu, wa pili ni ndugu Atupele Paul Mwakaruba na wa tatu ni ndugu Joshua Kadumila Mwandenuka. Kata ya pili kiserikali ni kata ya Ipinda. Walioteuliwa ni watatu kwa ajili ya uteuzi wa awali, na ndio ambao watakwenda kupigiwa kura za maoni siku ya tarehe 4 mwezi wa 8. Wa kwanza ni ndugu Edmund Edom Mwandembwa, wa pili ni ndugu Elia Afundishe Mwaipetania, wa tatu ni ndugu Engineer Jacob Daniel Mwakatuma. Kata ya Makwale walioteuliwa kwa kikao cha awali ni ndugu Luimiko Anyigulile Mwaipopo, wa pili ni Patrick Edward Mwang'onda na watatu ni ndugu Kruga Simeon Karomba. Kata ya nne kiserikali ambayo ni kata ya Matema walioteuliwa ni ndugu Agrey Ageni Mwakilasa, wa pili ni ndugu Anthony Peter Mwamgunda na watatu ni ndugu Patrick Angendike Mwakaliko. Kata ya tano ni kata ya Talatala. Walioteuliwa kwa mchakato wa awali wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Alex Ismaili Mwambalaswa na wa pili ni ndugu Baraka Gordon Kapiki, wa tatu ni ndugu Jacob Bisile Omera. Kata ya Ikama walioteuliwa ni watatu. Wa kwanza ni ndugu Evans Mponda Mwaipopo, wa pili ni ndugu Luitiko Donald Mwakalinga na watatu ni ndugu Tobias Kalifati Mwakajula. Kata ya Muungano walioteuliwa wako watatu. Lugano Kingdom Mwambete, wa pili ndugu Mwakapiso Jackson Akim na watatu ni ndugu Yona Cement Mwakabende. Kata ya nane, kata ya Nkokwa, walioteuliwa wako wawili. Wa kwanza ni ndugu Lucas Enoch Mwakitalu na wa pili ndugu Sanford Amos Mwakalubinga. Kata ya tisa ni kata ya Njisi. Walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Hussein Ali Mustafa, wa pili ni ndugu Lusubile Luitiko Mwakifisya na watatu ni ndugu Omar Rashidi Mwinjuma. Kata ya 10 ni kata ya Ndobo. Walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Advice Eliud Mwakafulilwa, wa pili ni ndugu Ambakisye Njerekela, wa tatu ni ndugu Gideon Mwakipesile. Kata ya 11 ni kata ya Itope. Walioteuliwa kwa watatu. Wa kwanza ni ndugu Daniel A Mabifu, wa pili ni ndugu Mwajuma A Mwakionde na watatu ni ndugu Tobias Joseph Mwamkonda. Kata ya Ipande, kata ya 12, walioteuliwa wako watatu.
Wa kwanza ni ndugu Anosisi Lupogo, wa pili ndugu Asukile Katikoga Mwarwetu na watatu ni ndugu Lusekelo Mwampulule. Kata ya Ikimba walioteuliwa wako wawili. Wa kwanza ni ndugu Katule Godfrey Kinga Mkono, wa pili ndugu Zakaria Asukile Mwakaleja. Kata ya 14 ni kata ya Mbugani, walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ndugu Amani Ambakisye Mwakipesile, wa pili ndugu Ipiana Musaniege Mwakila na watatu ni ndugu Subilaga Andembwile Mwaiseme. Kata ya 15 ni kata ya Bondeni. Wa kwanza walioteuliwa katika kata ya Bondeni ndugu Abel Josephat Longoli, wa pili ndugu William Singo Salum, wa tatu ni ndugu Julius Patrick Mwalwengele. Kata ya 16 ni kata ya Ikoro. Wa kwanza ndugu Aliko Angomwile Mwamwala, wa pili ndugu Angomwile Bosco Mumbembe, wa tatu ni ndugu Jaisam Angumbwisye Mwasekaga. Kata ya 17 ni kata ya Kajunjumele. Walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Edwin Joshua Mwaitenda, wa pili ndugu Elia Mwaseba Mwandima na watatu ni ndugu Frank Basililo Mapunda. Kata ya 18 ni kata ya Katumbasongwe. Kata ya Katumbasongwe walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Fiudas Analoli Msusi, wa pili ni ndugu Joseph Banganile Mwaipopo, wa tatu ni ndugu Mwalabu Mwamsiku. Kata ya Kyela walioteuliwa wako wawili. Wa kwanza ni ndugu Andrew Ngayocha Ndomba, wa pili ni ndugu Shabani Yahaya Mwakapala. Kata ya Busale walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Adam Asagwile Kabeta, wa pili ndugu Betin Mungajobaga Mwandendi, wa tatu ni ndugu Klau Mwamusiku. Kata ya Bujonde, kata ya 21 walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza anaitwa ndugu Alois Mgane Mwakalile, wa pili ni Lusajo Lusekelo Mwakyuja, wa tatu ni ndugu Hamidu K Mwambejeje. Kata ya 22 ni kata ya Ngana, walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Adeni Asajile Kajera, wa pili ni ndugu Yona Anyelwisye Kiejo, wa tatu ni ndugu Victor Steven Mutisi Mwaibila. Kata ya 23 ni kata ya Ipiana. Walioteuliwa katika mchakato wa awali na halmashauri kuu na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wetu wa Mbeya ni ndugu Gibbons Lawrence Mwambije, Oden James Ngolondi wa pili, wa tatu ni ndugu Wide Elia Mwasika. Kata ya 24 ni kata ya Mwanganyanga. Walioteuliwa kwa mchakato wa awali na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya ni ndugu Alex Spiliani Mwinuka, wa pili ni ndugu Lutamio Mwasipu, wa tatu ni ndugu Charles Emelio Mukuvasa. Kata ya Serengeti walioteuliwa ni ndugu Danieli Sodi Mgeu, wa pili ndugu Martin Kipija, wa tatu ni ndugu Martin Mwainyekule. Kata ya 26 ni kata ya Itunge. Walioteuliwa ni Nixon Mwarukama, wa pili ndugu Michael Mwaijaga, wa tatu ndugu Samson Mwakitalu. Kata ya Ngonga walioteuliwa wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Adili Mwakyusa, wa pili ni ndugu Alfan Patrick Mwaskanda, Watatu ni ndugu Sanke Kileo Kamomonga. Kata ya 28 ni kata ya Mikoroshini. Walioteuliwa ni ndugu Gwakisa George Mwakipesile, wa pili ni ndugu Davis Filimoni Mwakalukwa, wa tatu ni ndugu Samson Vixi Mahenge. Kata ya 29. Kata ya 29 walioteuliwa na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya wako watatu. Wa kwanza ni ndugu Kaini Mwakanyemba, wa pili ndugu Hezron Mwarusangani na watatu ni ndugu Lusajo Mwakanange. Kata ya Ibanda walioteuliwa na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya yuko mmoja, naye ni ndugu Samsoni Masika Mwakalobo. Kata ya 31 ni kata ya Mababu. Walioteuliwa na halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya, wa kwanza ni ndugu Furaha Oda Masongela, wa pili ni ndugu Lugano Katasia Mwaitoloka, wa tatu ni ndugu Rashidi Yahaya Kunjelenje. Kata ya 32 ni kata ya Rusungo. Walioteuliwa ni ndugu Albert Mwaitenda, wa pili ni ndugu Isaya Mwaipaja, wa tatu ni ndugu Ivan Mwanyamba. Kata ya 33 kiserikali na kata ya mwisho katika wilaya ya Kyela walioteuliwa na halmashauri kuu ya kamati ya siasa wafuatao. Wa kwanza ni ndugu Kefa Mwanganda, wa pili ndugu Shabani Mwambambale na watatu ni ndugu Tumpe Mwaipopo. Hiyo ndiyo taarifa kwa ufupi ya walioteuliwa katika mchakato wa awali kugombea kata 33 za kiserikali katika wilaya ya Kyela. Kyela yeye jimbo moja la uchaguzi. Baada ya kusema hayo, waandishi wa habari, nasema asanteni sana, karibuni tena katika ofisi za kisasa za Chama cha Mapinduzi ambazo zinaongoza kwa uzuri katika mkoa wa Mbeya. Asanteni kwa kunisikiliza.